Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Ebana, mambo vipi? Karibu, hii ni Ayo TV Entertainment. Najua wewe ni mmoja kati ya wale wafuatiliaji wa mastaa katika social networks, na ninajua kwamba kuna baadhi ya mastaa huwezi kuacha kuangalia, inaweza ikawa mara moja au mara mbili. Je, umeliona hili au umelisikia hili? Kutokana na kile ambacho kimetrend sana kwenye social networks kuhusiana na manager wa Country Boy, na ni mtu wa karibu sana kwa mwanadada Wema Sepetu, si mwingine bali hapa tunamzungumzia Petman wakuache ambaye anafahamika kwa jina hilo. Tumekuwa tukiona picha inayotrend sana kwenye social network kuhusiana yeye na Hamisa Mobetto, na picha hiyo imeleta gumzo mtandaoni na watu wengi kujiuliza maswali, na maswali hayo yamejibiwa na yeye mwenyewe Petman Official Wakuache baada ya kuandika maneno haya katika page yake ya Instagram. Picha zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii ni za zamani sana, hazina uhusiano wowote na maisha yangu ya sasa au na yale yanayoendelea kuhusu Hamisa ambaye anaonekana pia katika picha hizo kwa sasa. Yeyote ambaye ameamua kuzisambaza ana nia moja tu, kuniunganisha katika suala ambalo sihusiki na kunichafua. Mimi kwa muda mrefu niko na mke wangu mpendwa ambaye kila mtu anamjua na tuko busy kujenga familia yetu. Inawezekana jambo hili haliwafurahishi baadhi ya watu, hivyo kuamua kusambaza picha za zamani kwa nia zao ovu. Niseme tu kwa kifupi, hizo picha sio za kutilia maanani, ni picha za zamani sana. Kwa sasa sio muda wa kuchafuana. Huu ni muda wa kila mmoja wetu kupambana, kujijenga na kulea familia yake. Mimi kama baba wa familia, jukumu langu ndio hilo. Hicho ndio alichokiandika Petman wakuache katika page yake ya Instagram. Kutokana na kile ambacho amekiandika Petman wakuache katika page yake ya Instagram, unahisi kina mahusiano kati ya issue ya Hamisa na Diamond? Unaweza kutupia comment yako hapo chini. Kwa story kali na updates kama hizo, usisahau kutembelea kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na pia usisahau kutembelea kwenye Twitter page yetu ambayo ni Ayo TV, na usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo na website yetu ya millardayo.com. Hii ni Ayo TV Entertainment.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.